Habari za wakati huu mtazamaji wa DSJ TV, karibu ndani ya Sport Diary tuweze kuzungumza masuala mbalimbali ya kimichezo iliyoweza kujiri kwa takriban wiki nzima, kuanzia siku ya Jumatatu mpaka leo Ijumaa, lakini pia tukiangazia yale yanayotaraji kujiri kesho Jumamosi na siku ya Jumapili. Langu jina ni Latifa Msabaha, niko na wachambuzi wangu Walter sambamba na Veda Gunda kuhakikisha tunakupa dakika 45 za kimichezo zilizojaa uchambuzi yakinifu. Habari za michezo zinakujia kwa udhamini mzuri kabisa wa DSJ College. Kama ulikuwa na ndoto au mpaka sasa una ndoto ya kuwa mwandishi wa habari na mtangazaji bora, basi fika DSJ College, wapo jijini Dar es Salaam, Ilala Sharifu Shamba. Ujipatie fomu yako kwa shilingi 10,000 tu na upate mafunzo kwa vitendo. DSJ Media for Democracy. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea hapa ni habari za michezo kitaifa.
You are watching DSJ TV, the College Television.
Naam, tumerejea ndani ya Sport Diary kuiangazia yale yaliyojiri kwa wiki. Walter, mambo vipi?
Safi bwana.
Veda Gunda, uko poa?
Ba, nipo poa.
Tunakutana ndani ya Sport Diary kwa mara ya kwanza kuzungumza na Watanzania. Tuanze kulitazama hili. Timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars jana imerejea nchini ikitokea nchini Burundi ambapo ilienda kushiriki mchezo wa awali raundi ya kwanza kuwania kufuzu kombe la dunia mwaka 2022 nchini Qatar. Tanzania na Burundi walitoshana nguvu ya bao 1-1, mchezo uliopigwa siku ya tarehe 4 katika uwanja wa Intwari mjini Bujumbura. Niko na wachambuzi wangu hapa, nikianza na Walter. Tuliutazama mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Burundi licha ya kushuhudia dakika 45 za kwanza kuwa ngumu. Pengine nini ilikuwa shida kwenye mchezo ule?
Nafikiri labda mwalimu alikuja na approach tofauti kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza tumeona kwamba aliamua kuzuia zaidi, na ndio maana katika eneo lake la kiungo akamweka mtu kama Jonas Mkude, Himid Mao, kwa maana kwamba wote ni viungo ambao akili yao inafikia zaidi kwenye swala zima ku defense tofauti. But kipindi cha pili tukaona akafanya substitution, akaingiza mtu kama Domayo ambaye alileta impact kubwa sana uwanjani na kufanya Tanzania ikabadilika na ikaanza kushambulia. Na nafikiri ingawa mashambulizi hayo hayakuwa chachu lile goli, kutokana tumeona goli lenyewe lilipopatikana kwamba haikuwa kwamba sio kwamba tuli create chances, hapana, ni timu ilikuwa tu ni mpira, ulikuwa ni mpira wa kona nafikiri. Ilikuwa mpira wa kona, Domayo akabutua mbele, alikuwa anaokoa, Msuva akakimbia, ilikuwa mkiwa tatu na yeye, kipa akatoka bila kujua kwamba mpira anapishana vipi, mpira ukampita kana kumaliza Samuel Msuva. Kwa maana kwamba umegundua kwamba Taifa Stars ilicheza Burundi, but eneo lake la kiungo alikuweza ku create chances ambayo iliweza kuzalisha bao. The difference na kwa upande wa Burundi ambao waliweza create chances nyingi sana, japokuwa tushukuru uhodari wa Juma Kaseja ambaye amerudi kwa mara pili tena, na vile vile kwamba idara ya ulinzi ya Taifa Stars ilikuwa hasa kwamba ilikuwa bora kwa kiasi kile, kwa sababu tumeona aina ya magoli ambayo wamefungwa, magoli ambayo tumezoea wamefungwa mara kwa mara. Nikiangalia katika eneo la defensive sina shaka sana, although na hofu moja kwamba nani Mkude na Himid Mao wakocheza katika defensive pale katikati, kwamba sio kwamba walikuwa fit 100%, hapana. Kuna muda wanakuwa wanacheza vizuri, kuna muda wanakuwa wanapotea. Wamecheza vizuri kwa maana wanaingia na kutoka. Kiingia katika eneo la ushambuliaji, nimekwambia hapo mwanzo kwamba hawakuweza ku chance yote. Hofu kubwa nadhani sasa sikuona kama kuli, although naamini sasa hivi kwa sasa hivi tunakuja nyumbani, naamini kwamba kama kocha intended Lekija, naamini sasa katika hii tumeona amekafanikiwa kila klabu ambayo kapita Tanzania, tumeona kafanya vizuri kuanzia Mbao, KMC, kote tumeona kafanya vizuri. Kwa hiyo na imani siku ya 8 Jumapili hapo naamini kwamba Domayo atapata nafasi ya kwanza. Vivyo Faridi Musa ambaye alikuwa na msimu mzuri sana kwenye AFCON, kila mtu aliona hivyo. Ni kwa labda atanyambia kwa sababu hakumwanzisha, kwa sababu labda alikuwa labda hakukaa karibu na timu, nafikiri ilikuwa sababu yake yeye kutokumwanzisha, but naamini Taifa Stars tunaweza kupata ushindi. But hofu yangu ni moja, kama Burundi watacheza kama walivyocheza walivyokuwa nyumbani kwao, basi sisi tutaweza kuruhusu bao.
Naam.
Asante. Nikija kwako Veda Adi Yusuf, mchezaji ambaye anachezea Blackpool ya kule Uingereza. Watu wengi wamekuwa wakisema ni kwa nini hapewi nafasi akaonyesha kile ambacho amekwenda kujifunza katika nchi ya Uingereza. Kwa upande wako ni upi mtazamo wako?
Mimi nafikiri kocha Ndayiragije anapaswa kukaa na baadhi ya benchi la ufundi kwa sababu amepewa watu ambao wasaidizi wake ambao wanamfahamu Adi Yusuf. Mtu kama Matola, mtu kama Juma Mgunda, mtu kama Cannavaro ambaye ndiye team manager upande wa Taifa Stars. Kwa hiyo wale watu wanapaswa kumshauri mwalimu, lakini pia na TFF kwa maana kwamba kuingilia kati ili mtu kama huyo anapata nafasi, kwa sababu kazi yake kubwa tunaifahamu. Akisaidiana na watu kama kina Msuva, watu kama Samatta, Adi Yusuf anaweza kawa kama natural striker ambaye kazi yake tunaifahamu. Akiwa Uingereza amefanya kazi kubwa sana, ndio maana jina lake limekuwa likivuma sana. Kwa hiyo muunganiko wa Samatta, muunganiko wa Msuva na wengine, bado anakosekana mtu kama yule ambaye anaweza kafanya forcing, mwisho wa siku tukafanya vizuri. Lakini ukiachana na issue ya Adi Yusuf, ni kwamba Ndayiragije kwa sehemu tunaweza kusema kwamba kafanikiwa kwa sababu alivyoenda ugenini kwanza kacheza kwa tahadhari.
Adi Yusuf,
Angalia jinsi alivyoanza. Timu inapokuwa inashambuliwa tulikuwa tunapata viungo wengi sana, kwa maana ya wakabaji na washambuliaji. Sema kwa mtu kama Mkude alikuwa anamkosa mtu wa kumkabia zaidi ili aweze kufanya kazi yake ambayo tunakuwa tunaifahamu. Kama ambavyo alicheza jana Himid Mao, si yule ambaye tumekuwa tukimzoea sana. Ilifikia sehemu akapwaya na ndo nafasi yake kubwa. Mtu ambaye anaitwa Hamisi Mohamed aliyefanyiwa substitution na kocha wa Burundi akapata nafasi ya kina Himid Mao waliokuwa wanatokea pembeni pamoja na kwa Haruna Shamte, ikaleta shida sana. Mwisho wa siku tukaona kilichotokea. Tunakuja kushtuka baadaye tunafanya sabu ya kumuingiza Domayo pamoja na Faridi na tofauti na Faridi na Idi Nado.
Faridi Musa, Idi Nado.
Wanakuja kubadilisha ile system na mwisho wa siku tunapeleka pressure kwa timu ya Burundi na tunapata goli. Kwa hiyo ukiona jinsi ambavyo tulicheza kwa kipindi cha kwanza, tulicheza kwa tahadhari. Lakini Burundi walivyopata goli ndo tukashtuka, kumbe hawa watu kumbe wako hivi. Kwa hiyo kwa tahadhari aliyotumia kocha, akirudi Jumapili akatulia vizuri, tunaweza tukapata ushindi.
Mechi ya marudiano itapigwa siku ya Jumapili katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Na mchezo huo ambao utakaopigwa siku hiyo ya Jumapili, endapo mshindi wa jumla wa mchezo huo ataingia katika moja ya makundi 10 kuwania katika hatua ya mwisho ya mchujo wa mbio za Qatar mwaka 2022. Tukiuangalia mchezo wa Jumapili, Veda, kwa mtazamo wako ni ipi taswira yako kuelekea mchezo huu?
Mimi nafikiri kocha Ndayiragije anapaswa, kama ni kubadilisha, anabadilisha kidogo, kwa sababu kwenye eneo la backline tulitaraji mtu kama Kesi Ramadhan ataanza, na wengi walitabiri sana wakijua kwamba upande wa kulia akianza Kesi, alafu upande wa kushoto akaanza Gadiel, katikati mtu kama Yondan pamoja na Nyoni wakiwepo pale kidogo mzigo unaweza usiwaelemee kidogo, ila holding midfielder mkabaji kama hataongezewa kazi Jonas Mkude, tutaleta shida, kwa sababu Jonas Mkude ni mtu ambaye anaenda slow sana kwenye covering, anafanya covering lakini si kama vile ambavyo tunatarajia sana. Kwa hiyo Himid Mao lazima aongezewe kazi. Kama anarudi kucheza kama mkabaji na mshambuliaji, basi atafutiwe mbadala. Sure Boy alicheza vizuri, kwa hiyo tuheshimu kwanza mchezo ili tuweze kupata ushindi Jumapili. Tuheshimu mchezo, lakini pia twende tukijua kabisa tunahitaji kufuzu. Kama tukiheshimu mchezo wa Rundi, mliona baada ya mchezo kumalizika vurugu ambazo tulitolewa pale. Kwa hiyo kama vile figisu figisu zilikuwepo. Kwa hiyo naamini tukichukua tahadhari tutashinda, ingawa vurugu zilizotokea kule zilitupa kama zilitushtua na zikatuweka aware. Na unakumbuka jana walivyokuwa wanawasili, Wallace Karia aliwaomba watu wasiwatolee vurugu na nini. Kwa hiyo vurugu ambao wanapaswa kufanya Watanzania ni kujaza uwanja ili wachanganyikiwe na mwisho wa siku wachezaji wetu waweze kufanya vizuri. Tukifanya vile nadhani tunaweza tukawapa motisha wachezaji wetu na tukashinda.
Nikukumbushe tu timu ya taifa ya Burundi Intamba mu Rugamba nayo iliwasili jana pamoja na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars katika uwanja wa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Na nikija kwako wote, kwa upande wako, nini hasa unadhani kifanyike kuhakikisha Stars anaondoka na ushindi siku ya Jumapili?
Cha kwanza inabidi Wasikubali kuruhusu goli. Yaani the only thing ambayo inabidi kwamba imadi waweze kupata matokeo na mzigo usiokubwa kwao zaidi ni kutokuruhusu goli. Na ndo hapo ndo kitu ambacho kigumu kwa wao. Kwa maana kwamba ukiangalia nafikiri kwamba Burundi ukiangalia wachezaji ambao walinga substitution na imani ndio wachezaji ambao wataanza kwenye mechi ya Jumapili. Kwa maana kwamba wachezaji ambao wana kasi. Na ukiangalia sisi ma center backs wetu, kwa maana kwamba namzungumzia na Yondani pamoja na Nyoni hawana kasi. Tunafahamu umri wao umekwisha kwenda. But na zaidi kwamba mtu kama yule Hamisi wa Credit nani Cedric Hamisi, kwa maana kwamba naamini kwamba sasa nategemea kwamba kocha huenda akampa nafasi Ramadhani Kesi, kwa maana kwamba nafikiri Kesi ni mzuri zaidi kwenye kukaba kushinda Shamte ambaye kwa kweli kwenye mechi iliyopita hakucheza vizuri. Nilo kwa sababu vitu vingine inabidi kocha sasa nategemea kwamba kwenye mechi ijayo mtu kama Faridi Musa aweze kuanza, kwa maana kwamba Faridi Musa tumshuhudia afu na Venda alikuwa mchezaji bora kwa Tanzania, amecheza vizuri kushinda wachezaji wote wa Tanzania kwenye AFCON. Faridi Musa natumaini kwamba endapo ataanza yeye, kaza watu kama kina Dinado, Hassan Dunga akitokea bench, Dunga ni mzuri sana akitokea nje, tunafahamu hilo. Kwa maana kwamba itatokeza sisi impact ya kupata goli la mapema, but kama tukiruhusu goli la mapema itakuwa ngumu kwetu sisi. Kwa hiyo cha kwanza kwamba tusiruhusu goli la mapema, na ni kitu ambacho ni kigumu, na sisi pia tuweze tu create chances nyingi kama of create Burundi. Kwa maana kwamba mechi iliyopita kocha kama kocha atakuwa ameona makosa mengi kwamba Tanzania Taifa Stars haikuweza create chances za kutosha tofauti na ilivyokuwa kwa Burundi.
Nikwambie tu kwamba Stars inahitaji hata sare tasa bila kufungana ili kuweza kusonga mbele katika mashindano haya kwa advantage ya goli la ugenini kufuatia sare ya bao 1-1 kule katika uwanja wa Intwari mjini Bujumbura. Veda, kutemwa kwa Laudit Mavugo, nyota wa Difaa El Jadid ya Morocco ambaye pia alishawahi kukipiga katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaona kwenye kikosi cha Burundi ametemwa licha ya awali kuwepo, lakini pia hakupata nafasi ya kucheza.
Unajua Burundi wana wachezaji wengi wazuri ambao wengi wanacheza ligi za nje, ingawa sisi wa Tanzania tumekuwa hatuwafuatilii sana. Kwa hiyo mtu kama Mavugo akuwin sana katika ligi ya Tanzania ambayo ndo tunasema ni ligi bora Afrika Mashariki, lakini kumbuka alivyotoka hapa kaenda nje aliwin zaidi Zambia, na ndo alikotokea kwenda Morocco. Kwa hiyo kule alifanya vizuri zaidi na mwisho wa siku tukasikia kaitwa, lakini leo hii kaitwa timu ya taifa ila hakutumikishwa kwa maana kwamba hakufanya kazi. Aliwachiwa watu kama akina Hamisi Mohamed, watu kama akina Binyemana, unajua ni majina ya watu wa Burundi hawa. Kuna kama watu kama kina Sado Berahino, kuna Boni Filas Caleb, umeona. Kwa hiyo kutokuwepo kwake kwa kikosi ambacho nilikiona jana kwa Burundi, bado sioni kwamba kuna pengo, kwa sababu Burundi the way wanavyocheza, ukifunguka wanakupiga kweli mapema, na ndicho walichokuwa wanakifanya, wanakuwa wanashambulia kwa kushtukiza. Wakirudi eneo la katikati, kwa kitaalam tunaita building zone. Wakitoka kwenye building zone, preparation zone na finishing zone wanakuwa ni hatari zaidi, ingawa kama jana wangekuwa wametulia zaidi, Walter, leo tungekuwa tunalia kwa sababu wangetupiga karibia magoli matatu.
Naam.
Lakini uimara wa Yondani pamoja na Nyoni na goalkeeper, ingawa mwisho wa siku mashuti aliyokuwa anaenda walipokuwa wanafika kwenye 18 yards pale ilikuwa ni hatari sana. Kwa hiyo wale jamaa kutemwa kwa Mavugo kwangu mimi sioni kwamba kuna pengo, bado wako vizuri. Kama Walter alivyosema, tunapaswa kucheza kwa tahadhari na kuweka magoli mapema. Mimi sitaki draw, sitaki sare. Yaani sare ya aina yoyote, sare ya tasa tunaenda sisi, lakini sare ya magoli kuanzia mawili, moja moja ni penati, lakini mawili mawili
Magoli kuanzia mawili. Ndio. Mchezo wa Tanzania Taifa Stars ambao utapigwa siku ya Jumapili katika dimba la Mkapa, wao hupaita Machinjioni. Kikubwa zaidi ni Watanzania wote kujitokeza kwa wingi siku hiyo ya Jumapili. Mimi nitakuwepo.
even mimi nitakuwepo.
Wote.
Huwezi ukakosa, unakosa vipi?
Basi na Watanzania wote siku ya Jumapili tukaujaze uwanja. Wao walitunyanyasa kule Bujumbura Burundi kwa figisu figisu nyingi, lakini sisi tuwanyanyase wao kwa kuujaza uwanja na kushangilia kwa uzuri kabisa, ili kuhakikisha basi tunawapa morali wachezaji wetu ili kuweza kufunga yale mabao ya vichwa, mabao ya ajabu yani. Hivi macho yako yanaona kama mimi?
Unaona kama mimi.
Naita magoli ya acrobatic.
Umeona ya
Tutegemee.
Unavingirisha vingirisha mwili ya.
tic-tac. Basi hilo ni kuhusiana na timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, na tulipe kisogo hilo, tugeukie kunako taarifa nyingine.
Tukiachana na Taifa Stars, tugeukie kwingineko ambako benki ya KCB imesaini mkataba mpya wa mwaka mmoja na shirikisho la soka la Tanzania TFF kwa ajili ya udhamini wa ligi kuu soka Tanzania bara. Baada ya kusaini mkataba huo wenye thamani ya shilingi milioni 495 pamoja na kodi, KCB wataendelea kuwa wadhamini wa ligi kuu kwa msimu mmoja mwingine. Wa KCB wamesaini mkataba huo ni baada ya kampuni ya Vodacom Tanzania ambao mwezi uliopita walisaini mkataba wa miaka mitatu kudhamini ligi kuu baada ya mwaka mmoja uliopita kujiweka kando kutokana na kutofautiana na TFF kwenye ongezeko la timu kutoka timu 20 kutoka timu 16 mpaka timu 20. Vodacom na TFF wamesaini mkataba wenye thamani ya shilingi bilioni 9, yani bilioni 3 kwa mwaka, ikiwa ni ongezeko la bilioni 2.4 kutoka mkataba uliomalizika wa mwaka 2018. Bwana, udhamini mpya wa Veda, tunaona donge nono pia neema inazidi kushuka TFF baada ya kuwa na maisha magumu kwenye msimu uliopita wa ligi kuu wa kukosa mdhamini, lakini wadhamini wawili wameshatua katika ligi yetu ya Tanzania.
Ni jambo jema kwa sababu tunapaswa kumshukuru Mungu. Mimi nasema hivyo kwa sababu ligi kutakuwa na mdhamini au wadhamini, kwa kweli watu wamekuwa wakipata shida sana. Tunaona mwaka jana baadhi ya timu mpaka zinatolewa fedha, wanakwama kwenye vyumba vile, wanabaki wanatoa taarifa. Kwa hiyo unaona, kwa hiyo shida kubwa walioipata timu zetu safari hii tumeisahau. Lakini imetokana nini? Ni kwamba baada ya wao kuja kukaa chini wakakubaliana, bana tufanyeni hivi, fanyeni hivi, wakakubaliana, wakaelewana. Sio kwa utaratibu waliokuja nao kwa msimu uliopita. Tunaona msimu uliopita timu kutoka 16 mpaka 20 ilileta shida. Yawezekana walifanya utafiti sehemu, ule utafiti wao haukuwasaidia, kwa sababu ili mtu aweze kukusaidia lazima awe na kiasi fulani mfukoni. Kwa hiyo kuongezeka kwa KCB kuwa kama mdhamini mwenza, kwa sababu mdhamini mkuu anakuwa ni Vodacom, huyu anakuwa ni mwenza. Kwa hiyo kasaidia pale ambapo pangepelia kidogo, ingawa jana alisema Wallace Karia juzi kwamba kiasi kilichopatikana theluthi mbili itaenda kwa upande wa timu zile ambazo zinashiriki, kwa maana timu 20. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo watapata si chini ya 300 300 hivi milioni kwa kila timu kwa kiasi ambacho kilipatikana. Kwa hiyo kwa sehemu vilabu vitapata kitu, ingawa mwisho wa siku tunapaswa kujifunza. Vilabu vyetu lazima ifikie sehemu sasa wao kama wao nao waanze kujitegemea. Tusitegemee tu TFF watafute wadhamini. Wadhamini wanapaswa kuwepo, lakini je, sisi kama sisi wale wadhamini wasipokuwepo hatufanyi kazi? Kwa hiyo ni kitu ambacho vilabu vyetu vinapaswa kufanya ili nao waweze kupata njia mwafaka kujiendesha.
Kabla sijarudi kwako Walter, hebu tupate taarifa zaidi kuhusiana na hili la udhamini wa KCB Bank.
Naona zoezi hilo limekamilika. Sasa ni ile zoezi la mpunga sasa, maana contract tumesaini, pesa iko wapi? Zoezi linalofuata sasa ni ukabidhiano wa pesa yenyewe ambayo kwa sasa iko kwenye dummy check, na baadaye pesa hiyo itawekwa kwenye account ya TFF ambayo iko KCB Bank. Waandishi wa habari, naombeni msogee karibu muone hiyo pesa, maana nataka ionekane kwenye magazeti hapa, tufanye fujo kidogo.
Kwanza nipende kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha wote kufika hapa salama, lakini pia tunamshukuru toka uongozi wangu umeingia, hii ni mara ya pili tunakuja mezani hapa tunasaini mkataba na benki kongwe kabisa katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki, KCB Bank, ambayo ina zaidi ya miaka 100 katika eneo hili kwa shughuli zake za benki. Lakini pia niwashukuru KCB kwa ushirikiano ambao walitupa kipindi kizima cha mkataba wao, na tumeshirikiana nao, na kuna na vitu vingine ambavyo pia vilikuwa haviko ndani ya mkataba tuliweza kushirikiana nao kwa karibu. Tunashukuru sana. Mimi nina matarajio makubwa sana na KCB kwamba tunavyoenda na spidi wanaokuja nayo atakuwa ni mdau wetu mkubwa sana kwenye mpira wetu wa soka, mpira wetu wa miguu Tanzania, kwa sababu ushirikiano ambao tunaupata umezidi hata wale ambao tumeanza nao siku nyingi. Kwa hiyo naona kabisa kuna mwanga ulioko mbele yetu kwa zaidi ya hiki kinachofanyika. KCB tunasaini naye mkataba huu wa kama mdhamini mshiriki wa kibenki kwenye ligi yetu. Huyu atatuelekeza njia hasa na vilabu vyetu, angalau tunajua na programu zilizoko kwamba pia tuje tuwashirikishe vilabu viweze kusimama katika utaratibu wa kiuchumi, visiogope benki, kwa sababu benki ni sehemu ambayo kuna hela zimewekwa kule, zinahitaji zipate watu wa kuzitumia, kuzifanyia kazi, ziweze kuzalisha, lakini zilete tija kwenye maendeleo ya sehemu yoyote. Kwa hiyo wadau wetu KCB tunawakaribisha tena, na niseme kwamba sisi tuko tayari kushirikiana na nyinyi kama tulivyoshirikiana msimu uliopita. Changamoto ambazo tulikutana nazo zitatuelekeza kwenda kuwa na mkataba wa ufanisi zaidi katika msimu huu unaokuja na misimu mingine. Nisipende kuzungumza mengi kwa sababu leo kilichotuleta hapa ni kusaini mkataba, lakini nawashukuru sana KCB, na mimi na uongozi wangu tuko tayari kushirikiana na product zetu nyingine ambazo tunazo ili kuweza kushirikiana na nyinyi. Asanteni sana.
Kama alivyotangulia kusema Rais wa TFF, sisi KCB tunayo raha sana kuwa hapa tena leo. Tulifanya the same event almost muda huu last year kwenye hoteli hii hii ambapo tuliweza kuingia mkataba na TFF wa muda wa mwaka mmoja, na sasa hivi ni mwendelezo tu wa mkataba ule, tena tunaendelea mwaka mwingine. Tunapenda kuwashukuru sana TFF, na nilikuwa nasema hata wakati tukiwa na rais tunateta pembeni hapo nje kwamba ushirikiano ambao tumeupata kwa TFF kwa kipindi hiki cha mwaka mmoja umekuwa ni mkubwa sana. KCB Bank, kama ambavyo tulisema mwaka jana, tuko very keen katika kuhakikisha kwamba tuna support maendeleo ya michezo nchini hapa. Na mwenyekiti, rais tu aligusia kidogo kwamba tumeenda hata nje ya kila ambacho tulifanya mwaka jana kwenye ule mkataba. Tumefika mahali tukaanza kusupport hata mashindano mengine kama tulikwenda Arusha yale ya Azam, na tuko committed kuhakikisha kwamba tunaendelea na hiyo jukumu letu la kuhakikisha kwamba tunaendeleza soka la hapa Tanzania. Udhamini huu wa mashindano haya au wa kipindi hiki cha 2018-19 tumeweza kutoa kiasi cha karibu shilingi milioni 420, na nafikiri baadaye tutaona cheki hapa tukikabidhiana. Kwa sisi tuko na nia madhubuti kabisa ya kushirikiana na TFF na taifa kwa ujumla katika kuhakikisha kama nilivyosema tunaendeleza sekta ya michezo. Tunajua michezo ni afya na michezo ndiyo ambayo inasaidia katika kufanya mengi ambayo watu wanafanya tu bila kuyaelewa. Unapokuwa unaungana kwenye michezo, tumeona Mashindano mengi tunaona timu zetu kama sasa hivi Rais alikuwa ananiambia timu yetu ya kina dada imeshinda huko, na sisi tunawapongeza sana, lakini vile vile tutajaribu kuangalia na maeneo mengine. Kuna mazungumzo tulizungumza hapa kuhusu ligi kuu ya ligi daraja la kwanza ambayo tumesema pia tutaanza kuangalia kama tutaweza kuisupport. Kwa hiyo sisi kama KCB tuko na nia ya kuendelea na hilo, na tunaomba tu tuendelee na huo ushirikiano kama tulivyokwisha kufanya hapo nyuma, lakini pia vile vile tuwakaribishe wateja wetu katika huduma zetu za KCB ambazo ni nyingi tu, kuanzia huduma za miamala, huduma za mikopo, huduma zote ambazo zinapatikana kibenki na sisi tunazitoa kwa ufanisi sana. Lakini vile vile nisisitize kwamba KCB imekuwa katika mstari wa mbele katika kushirikiana na serikali kwenye utoaji wa kodi mbalimbali. Tumekuwa players wakubwa kwenye soko la Tanzania, tumekuwepo kwa kipindi cha zaidi ya miaka 21 sasa hivi hapa Tanzania, na tunaendelea kupanua. Kama mlivyoona juzi tulifungua branch yetu nyingine Mbagala, na tunaendelea kupanua huduma zetu katika kuhakikisha kwamba tunashirikiana na serikali ili kukuza uchumi wa nchi. Rasmi tawi letu la huduma pekee za Kiislamu pale Zanzibar linaitwa Stone Town. Sasa pale Stone Town mwaka jana tulifanya event kama hii. Tuna shughuli nyingi sana tunafanya kwenye upande wote huku bara na Zanzibar vile vile. Tuna matukio mengi ambayo tunafanya si tu kwa michezo, tuna maeneo mengi tunafanya activities kama za kusaidia. Tulienda kule tukatoa kwa mfano misaada kwenye mashule, tunatoa misaada kwenye huduma za afya, lakini vile vile kwenye eneo la michezo kama tulivyosema ni kwamba tuko open na tunaendelea kuliangalia, na sio kwamba tumelimit upande wa huku, lakini tuko vile vile hata kule. Kwa hiyo ni eneo ambalo KCB kama benki tunaliangalia na hatujasema kwamba ni upande huu wa bara tu au visiwani tu, lakini tunaangalia wote kwa pamoja.
Asante sana ndugu Cosmas. There is always a start. Tumeanza hivyo, tutaona mambo yanayokwenda. Sisi ni Watanzania, tuko hapa hapa, hatuendi mahali.
Kwa mara ya pili tunadhamini Ligi Kuu ya Soka Tanzania 2018 na 19 inayoendeshwa na Shirikisho la Mpira wa Miguu TFF kwa shilingi za Kitanzania milioni 420 kabla ya kodi. Kama alivyosema mtendaji mkuu, hii si mara ya mwisho. Tulianza mwaka jana, tulikutana hapa na mwaka huu tumekutana hapa, na tunategemea kwamba undugu wetu huu utaendelea zaidi na zaidi katika kuweza kuboresha maisha ya Watanzania, kukuza vipaji ya vijana wetu wa Kitanzania na kuweza kuwapatia ajira, kwani tunatambua michezo ni afya, lakini michezo pia ni ajira. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Walter, udhamini wa KCB Bank kwa TFF kuidhamini ligi kuu ya soka Tanzania bara, unazungumziaje hili?
Kwanza ni jambo zuri kwa maana kwamba sasa KCB wameenda kuongeza mzigo ambao tayari Vodacom washautoa, kwa maana kuongeza thamani kwenye ligi yetu, kwa maana kwamba ligi itakuwa imeongezeka thamani. But vile vile naangalia upande wa vilabu kwamba vinakuwa vimenufaika. But kiasi tunapiga kelele kwamba na mimi siamini kwamba fedha za mdhamini za Vodacom na za KBC as KCB, si ndio hivyo, hazitoshi kuendesha club.
KCB
Club inahitaji gharama nyingi. Na sasa viongozi wa vilabu wale wakae chini watafute mbinu ya kuingiza vilabu, kuipa yani timu kama timu kuingiza mapato.
kuingizia mapato timu,
Na viwanja sasa kama vinatosha kuendesha club. Club zinaendesha kwa vitu vingi sana. Siamini kwamba yani okay fine ushapata KCB, kuna watu wengi, kuna inabidi wawe watu wa masoko. Watu wa masoko ambao wanakuwa wanasaidia vilabu kuweza kupata watu sahihi, wadhamini ambao kuja kudhamini vilabu.
wadhamini.
Kwa maana kwamba sababu msimu uliopita vilabu vingi sana kwa vinaamini kwamba viko vinakwama kwenye mahoteli, sehemu kadha wa kadha, usafiri, mpaka viongozi wanaamua kutoa viasi vya fedha. Ndio maana si sahihi kwa klabu ambayo inashiriki ligi kuu kukwama, eti imekwama, si unasikia imekwama sio hoteli fulani kwa sababu imeshindwa kutoa kiasi fulani cha fedha. Sidhani kama ni kitu sahihi.
Hilo ni la udhamini wa KCB Bank kuidhamini ligi kuu soka Tanzania bara. Tugeukie sasa kunako Rungu lililoweza kuwashukia vilabu, makocha pamoja na wachezaji. Kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera amefungiwa mechi 3 za ligi kuu pamoja na faini ya shilingi 500,000 baada ya kutoa shutuma na kejeli kwa bodi ya ligi katika mkutano na waandishi wa habari baada ya mechi dhidi ya Ruvu Shooting. Tupate taarifa zaidi kuhusiana na hili. Adhabu hiyo imezingatia kanuni ya 41 kifungu cha 9 ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa makocha. Sanjali na hilo, Zahera ametozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kuvaa mavazi yasiyo nadhifu na ya heshima kinyume na kanuni ya 14 kifungu cha 2, na adhabu dhidi yake imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 41 kifungu cha 13 ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa makocha. Huku pia klabu yake Yanga nayo ikipewa onyo kali kwa kuto kumdhibiti kocha wao kuingia uwanjani bila kuvaa mavazi ya heshima na nadhifu. Sanjali na hilo, msemaji wa Ruvu Shooting Masau Bwire naye pia ametozwa faini ya shilingi 200,000 kwa kuingia uwanjani mara baada ya filimbi ya mwisho eneo lile la kuchezea mpira, ambapo ni kinyume cha sheria za michezo, na adhabu yake ametozwa faini ya shilingi 200,000 katika mchezo uliofanyika Agosti 23 mwaka 2019 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambapo Ruvu Shooting waliibuka na ushindi wa bao 1-0. Sambamba na hilo pia mwamuzi msaidizi Janet Balama naye pia amefungiwa kwa takriban miezi 3 kwa kuto kusimamia vizuri sheria za mpira na kukataa goli halali la Ruvu Shooting. Rungu ilo kwa TFF linashukia vilabu, waamuzi, wachezaji pamoja na makocha.
Yeah. Ni kweli, unajua mnapokuwa mnasimamia taratibu, sheria ni zinabaki zile zile 17. Sheria ni 17, lakini kanuni zake ndo zinazotusaidia kuendesha ligi. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikaenda vizuri kwenye shirikisho kama hakuna kanuni. Kanuni hata nyumbani zipo. Kwa hiyo kwa Mwinyi Zahera kutozingatia kanuni, kwangu mimi sioni shida, lakini wanapaswa kurudi sasa kuangalia mwisho wa siku hizi kanuni kama kweli tunazisimamia, utafsirishwaji wake uwe ni wa mwendelezo. Sio kwamba leo tunatafsiri hivi, kesho ikitokea hivi, kwa sababu Yanga pia kwa sababu leo ilikuwa ni leo asubuhi, jana nimesikia Yanga wamekata rufaa kuhusu Zahera kufungiwa mechi 3. Kwa hiyo yawezekana ile barua yao au maelezo yao yatakuwa na kitu ambacho kinaelezea either wapunguziwe ama wafute kabisa, siwezi jua. Kwa hiyo
Na Mwinyi mwenyewe alizungumza kusema kwamba mpira wa miguu is not about suti, kama ni suti anazo nyingi. Lakini tuangalie mpira wa miguu ni kazi kama kazi nyingine.
Ndio.
Mwangalie mtu kama kocha kama Jose Mourinho, Ernesto Valverde, Zinedine Zidane wanapokuwa uwanjani, yes, wamevaa suti, wako smart.
Yeah. Enzi za Sir Alex Ferguson. Unajua kanuni zinasema kwamba kocha kama hana suti avae sare inayotakiwa. Kama club lazima iandae kwamba leo bwana tunavaa kama ni blue au white, lakini inakuwa na nembo yetu na nembo ya mdhamini. Yale mavazi yanaruhusiwa. Kwa hiyo juzi nilisikia watu wa TFF upande wa bodi ya ligi wakitoa tafsiri ya unadhifu ambao unatakiwa. Si kwamba alivyovaa Zahera, sio kwamba alienda kinyume zaidi, bali vitu ambavyo vinatakiwa ni vipi, hata kama ni bukta ambayo ni ndefu kidogo, lakini ipo kwenye uniform ambayo imependekezwa na club ya iwe kwenye jezi, haina tatizo.
Jezi ya yes.
Kwa hiyo alichokivaa Zahera kwa mujibu wa kanuni za ligi 2019-20 hazina mantiki. Kwa hiyo mwisho wa siku nafikiri alikubali kwamba nitavaa vile ambavyo wanataka wao. Kuvaa suti si dhambi na kuvaa kuchomekea si tatizo. Kwa hiyo yeye atafute tu jinsi ambavyo TFF wanataka ili waweze kwenda vizuri. Na Yanga pia wanapaswa kumpa tahadhari kocha wao ili nao wasiingie kwenye matatizo. Kwa hiyo mimi nafikiri kanuni hizi kama ambavyo wameanza kuzizingatia, tutafika mwisho. Kwa mfano kwa Balama kukataa ile offside, yeye akanyanyua kibendera kwamba ni offside, ilhali haikuwa offside pia. Nadhani sasa hivi taratibu, juzi tu ndio wametoka kwenye physical fitness waamuzi. Kwa nafikiri kwa jinsi ambavyo TFF wameanza chini ya kamati yao ya masaa 72 watafanya kazi vizuri, ili mradi tu wasiende nje ya chaki, kwa sababu ukianza hivi kutoa adhabu, mwisho wa siku watu watakuwa wanafuatilia matukio.
Kwa hiyo ukiteleza tu kwa mtu mmoja inakuwa tatizo.
Walter, tukija tumwangalie Mwinyi Zahera, hii faini ambayo amepigwa kufungiwa mechi tatu ni kutokana na kuishutumu bodi ya ligi kwenye mechi baada ya dhidi ya Ruvu Shooting na kwenye mkutano na waandishi wa habari. Hii kwa Mwinyi Zahera kuongea kwenye vyombo vya habari kuishutumu bodi ya ligi pamoja na TFF limekuwa ni jambo la kujirudia sana.
Sugu. Tunaweza kusema kwamba ni sugu kwa maana kwamba si mara ya kwanza anaongea hivyo, imekuwa ameongea mara nyingi zaidi. Na amekuwa anaongea vitu vina mantiki na vingine vina mantiki. Vina mantiki kwa maana gani? Sometimes anaamini kwamba why club inacheza mechi zote mfululizo nyumbani, mechi 15 nyumbani, why zicheza hivyo? Uone kwamba itakuwa inagharimu club ikitoka nje itakuwa na mzunguko mrefu zaidi, kitu ambacho kweli ni kina mantiki kwamba TFF na bodi ligi inabidi kweli vishughulikie. But vitu vingine anaongea kama vile ni swala la waamuzi, sometimes waamuzi kuna wanafanya makosa, but vitu vingine anakuwa anaongea nadhani vitu ambavyo ni hapaswi kuviongea kwa sababu si kazi yake si sana kuongea yeye kama kocha, kazi yake si msemaji wa club.
Si msemaji.
Kuna muda sana anavuka anafanya kama vile Yanga sasa ni ya kwake yeye. Wakati Yanga kuna viongozi, kuna nani. Nafikiri sasa inabidi yeye kama yeye sasa atambue kwamba kazi yake ni ipi, afanye kitu gani. Kwa maana kwamba sasa amekuwa sasa ni kocha ambaye hana maneno mengi, yani kocha ambaye anapenda sana kuongea, yani kwamba anapofungwa hawezi kubali amefungwa. Mwisho ni mshindi Jumi Zahera akikubali kwamba kafungwa ni mechi ya Simba bao 1-0, kwamba alikosa cha kulalamika, but mara nyingi sana nimemshuhudia Mwinyi Zahera akilalamika.
Veda, tukija kuangalia swala la waamuzi, msimu wa mwaka jana ni msimu ambao ulilalamikiwa kwa waamuzi kufanya hovyo. Bodi ya ligi na TFF wakasema wanajipanga kwa msimu mpya kuhakikisha vile vitu vilivyojitokeza kwa waamuzi msimu huu havitakuwepo. Lakini ndio kwanza asubuhi tunaona mwamuzi Janet Balama anafanya vitu vile ambavyo vilikemewa msimu uliopita.
Unajua mwamuzi ni binadamu kama binadamu, kama sisi tulivyo.
Hii kauli imekuwa inatumika sana.
Yes, kwa sababu gani? Mpira unapokuwa unapigwa, offside ni sheria namba 11. Kutafsiri sheria ya offside ina vipengele vitatu. Kwamba mojawapo ya kitu ambacho kitaashiria kwamba huyu mtu kaotea, kwanza anaingilia mchezo, pili anaingilia mpinzani, lakini tatu ananufaika au anapata faida kuwa kwenye eneo alilokuwepo. Kwa kitendo cha Balama kunyanyua kibendera, yawezekana yeye kwa fikra zake alimuona yule mtu kabla mpira kupigwa tayari alikuwa ameshanufaika na nafasi kutokana na yeye alipokuwepo. Kwa hiyo mpira unapigwa, unamkuta yule jamaa, yule mchezaji wa Ruvu tayari Balama yeye kutojua kwamba huyu mtu alikuwa wapi kabla mpira kupigwa, kwa sababu kabla mpira kupigwa unachopaswa kuanza kufanya mwamuzi, unamwangalia kabisa yule mtu wa mwisho, tunamuita last second defender, alikuwa wapi, na huyu aliyekuwa offside. Lazima ujue tafsiri ya offside ni nini, kwamba ni kuwa karibu na mstari wa goli la mpinzani kuliko vitu viwili, moja mpira, umeona?
Veda, kwa tafsiri hiyo ni kwamba kwa kuwa mwamuzi ni binadamu, basi kuna haja na sisi Tanzania ya kuleta video assistant referee.
Ni sheria ambayo ipo, ila sasa kwetu vyumba vile bado hatujawa na vyumba maalum kwa ajili ya kazi kama hiyo, ingawa CAF wameshaanza taratibu hizo kwenye klabu bingwa, wameshaanza na huo mchakato, na tuliona kwenye fainali zilizomalizika ambayo ilimpelekea mpaka Ahmad aingie kwenye matatizo, vile video ile kile chumba kikufanya kazi. Kwa hiyo kilichotokea kwa Balama, anapaswa kukaa chini kutafakari, kweli alifanya makosa. Hata leo ukimpelekea ile video, huwa wanafanya postmortem baada ya mchezo kumalizika, wanapelekewa video, wanaenda wanazichukua kwa Azam, wanapewa, bwana angalia hapa, ulikuwa kweli sahihi. Kwa hiyo alichokifanya Balama yani kwa kweli ile banning waliompa inamstahili kwa miezi mitatu takriban, eh? Kwa hiyo bana aliyopewa inamstahili.
Yes.
Kwa hiyo nafikiri waamuzi ni sehemu ya kuanza kujifunza kwamba sasa tunapaswa kuwa aware tunapokuwa uwanjani, tusiwe na makosa madogo madogo ambayo yanatupelekea tuanze kuvishwa vitu ambavyo hatukuwa navyo.
Naam, ni Veda Gunda huyo akizungumza kuhusiana na sakata la Janet Balama, mwamuzi aliochezesha mwamuzi msaidizi kwenye mechi kati ya Yanga dhidi ya Ruvu Shooting. Tulipe kisogo hilo, tugeukie kunako wawakilishi pekee wa klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika, Yanga na Azam ambao tayari wapo kambini kujiandaa na michezo yao ya kimataifa. Azam jana walicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Friend Rangers katika uwanja wa Azam Complex Chamazi na Azam kuibuka na ushindi wa mabao 3-0. Lakini Yanga nao pia wanataraji kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Gwambina FC kule jijini Mwanza katika wilaya ya Misungwi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa kwanza raundi ya kwanza klabu bingwa Afrika dhidi ya Zesco United katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam tarehe 14 ya mwezi huu mwaka 2019. Wakati Azam wao watacheza mechi ya kwanza raundi ya kwanza tarehe 13 katika uwanja wa Taifa dhidi ya Triangle ya nchini Zimbabwe katika kombe la shirikisho barani Afrika. Tuangalie wawakilishi waliobaki baada ya Simba kutolewa nje, kutupwa nje na UD Songo, lakini pia KMC kutupwa nje na AC Kigali. Tumebakiwa na Yanga na Azam. Yanga wanakwenda kucheza dhidi ya Zesco United iliyo chini ya kocha Mzambia Chicken George Lwandamina.
Mila Lwandamina.
Tutarajie mchezo wa aina gani Wata?
Kwa upande nianze mechi ya Dar es Salaam Young Africans na Zesco, kwamba itakuwa ni mechi ngumu.
Yanga na Zesco United
Kwa maana gani? Kwamba tayari kocha tayari nani kocha wa nianze na kocha wa nani wa Zambia wa Zesco United, kwa maana kwamba alisha kufanya Dar es Salaam Young Africans, na vivyo kuna mchezaji kama Soko, yeye pamoja na Kamusoko, kwa maana kwamba wanajua tayari, wanaijua Yanga, kuna baadhi ya wachezaji ambao walishacheza nao, wanawafahamu fikra, kwa maana kwamba na the same kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans kuna upande wa wachezaji ambao wanamfahamu kocha, wanamfahamu Kamusoko, kwa maana kwamba ni timu mbili zinakutana, kwamba wote wanafahamiana kwa kila mtu kwa upande wake, kwa maana kwamba kuna kwamba itakuwa tayari ni mechi nyingine tena ngumu kwa upande wa Mwenye Zahera, na sisi kama Tanzania kwa pamoja tuko upande wake yeye, na tunaamini ataweza kufuzu kuelekea raundi ijayo.
wa Zambia, wa Zesco United ya Zambia.
But nikirudi kwa upande wa Azam, wanaenda kukutana na Triangle ya Zimbabwe.
Triangle ya Zimbabwe.
Nafikiri ni mechi nyingine tena ngumu kwa Ntini Ndayiragije. Tumeshuhudia mechi iliyopita ameweza kufuzu, sasa ameenda hatua inayofuata. Cha msingi ni wote tuwe nyuma ya hizi club, tuzisupport, tuzishangilie, tuzipe hamasa ziweze kufuzu, kwa maana kwamba zinapozidi kwenda mbele ndipo na sisi tunanufaika nazo. Kwa maana kwamba Simba msimu uliopita alifika robo finali. Robo finali hiyo imeweza kusababisha kwamba Tanzania tukaweza kuingiza timu nne kwenye michuano ya Afrika, kwa maana kwamba kwenye klabu bingwa barani Afrika tukaingiza Dar es Salaam Young Africans, tukaingiza na Simba Sports Club. Kwenye shirikisho tukaingiza KMC pamoja na Azam. Kwa maana kwamba tumeona kuna impact ya hizi timu kusupport ziweze kwenda mbali zaidi, ziweze kufuzu hatua zinazofuata, imadi kwa maana kwamba sisi zitakuwa zinatuongeza impact kwa upande wetu sisi.
Veda, kwa upande wako Yanga wametinga katika hatua ya kwanza baada ya kumtupa nje Township Rollers kufuatia kumfunga bao 1-0 kule nchini Zimbabwe, ambapo awali walitoka sare ya bao 1-1 katika uwanja wa Taifa, na sasa wanaenda kumkabili Chicken George Lwandamina akiwa na Zesco United, ambaye Lwandamina alishaifundisha Yanga kwa mafanikio makubwa kabisa, na anaijua Yanga vizuri, analijua soka la Bongo vizuri.
Yeah. Tukizungumzia kati ya Zesco na Yanga, timu nyingi za Zambia zimekuwa na mafanikio makubwa sana, na tunapozungumzia swala la record, wao wana record nzuri kuliko sisi. Tofautisha kati ya record na ule uzoefu. Yanga ana uzoefu mzuri sana wa kucheza klabu bingwa kwa sababu amecheza mara 20 katika mashindano haya tangu kuanza kwake, lakini Zesco kaingia kidogo na tunaona mafanikio yake makubwa sana. Ameingia katika eneo la robo finali mara mbili. Hatua ya mwisho 2018 ndo alifikia hatua ile ya 32 akameshuka. Lakini kwa mafanikio alionayo Yanga anapaswa kuwa na tahadhari kubwa sana. Simba amekuwa akisumbua sana timu ambazo zinatoka Zambia. Tumeona amecheza na Zanaco, Simba akacheza na Nkana, lakini matokeo yao tulikuja tukayakuta.
Na Nkana.
Kwa hiyo Yanga pia kama ambavyo ilikuwa kwa Simba anapaswa kujiadhari kulingana na historia ambavyo inatuonesha, ingawa historia ukichukua uzoefu ni kitu kingine. Kwa hiyo kama atajipanga vizuri, mimi nafikiri Yanga anaweza kashinda. Kama atawaheshimu wapinzani wake, anaweza kafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo anapaswa kucheza kwa tahadhari zaidi. Kwa Triangle dhidi ya Azam, Azam ukiona ndo wanaanza kutupa matumaini kwamba tangu wapande na ndo inakuwa safari yao ya kuanza kusonga mbele zaidi. Kama atafanikiwa kumfunga Triangle ambaye amekuwa na mafanikio mazuri zaidi huko Zimbabwe, tunaweza tukaona vizuri zaidi. Lakini ukiachana na Azam na Yanga, kuna KMKM.
Yalisonga mbele na yeye. Kwa hiyo yes, kwa hiyo na yeye pia tunatamani kumuona.
Yes, ya visiwani Zanzibar
Yaani hizi timu tatu kama zitafanikiwa kufanya vizuri zaidi, point zile ambazo tulikuwa nazo kwa kipindi kilichopita zitaongezeka. Kama tayari Simba ameshaondoka, Yanga akiondoka akabaki Azam, tayari zile point zitashuka, kwa sababu kuna timu kama Kenya, kuna nchi kama Kenya, kuna Ivory Coast zinanyemelea hizi point.
ambao tunakimbizana nao.
Ehe, sisi tuna 14, wao na 12. Kwa hiyo kama Yanga atapata hizi point, atafika hatua ya makundi, point zetu zitaongezeka. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo timu zetu kwa msimu unaokuja zitaendelea kubaki zile zile nne, lakini kama watashuka, nafikiri tunaweza tukapoteza zile nafasi tulizokuwa nazo baadaye, wakati badala kuwa nne zitakuwa mbili. Kwa hiyo Yanga wanapaswa kuwa na tahadhari zaidi.
Yanga wanapaswa kuwa na tahadhari zaidi, ni maneno yake Veda Gunda. Tukiangalia kuhusiana na ishu nyingine ni kwamba mchezaji Shiza Kichuya alisajiliwa na Pharco inayoshiriki ligi daraja la kwanza nchini Misri. Timu hii yenye maskani yake huko Alexandria, mji mkubwa wa pili kibiashara nchini humo. Kumbuka Kichuya alisajiliwa na Pharco kwa kandarasi ya miezi 6, lakini akapelekwa ENPPI inayoshiriki ligi kuu nchini Misri kwa mkopo ili kujiweka zaidi. Hivi karibuni Kichuya alionekana kwao Morogoro na watu wengi wakaanza kuuliza kunani, mbona Kichuya anaanza kuonekana tena kule Turiani? Lakini issue ni kwamba tayari ameshakamilisha usajili wake katika klabu yake hiyo, na tumtarajie tu msimu huu kumuona na tumwombee dua Mtanzania ambaye anashiriki, anacheza kule nchini Misri akifanya vyema kabisa huko nchini Misri. Hivyo ndivyo tunavyotamatisha katika habari za michezo kitaifa. Tunapata mapumziko mafupi kutoka kwao DSJ College, ambao kama una nia ya kuwa mwandishi wa habari mzuri lakini pia mtangazaji bora mwenye weledi, basi fika Dar es Salaam School of Journalism. Wapo Ilala, mtaa wa Sharifu Shamba, jijini Dar es Salaam. Uchukue fomu kwa shilingi 10,000 tu na uweze kuja kupata mafunzo kwa vitendo. DSJ College, Media for Democracy.
You are watching DSJ TV, the College Television.